Ninaitwa Afisa Uhifadhi Mkuu Catherine Mbena, mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Tunawakumbusha Watanzania kuzingatia sheria na taratibu zote za kuwepo ndani ya hifadhi za taifa. Taratibu hizi zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa watalii, usalama wa wanyama na kuwa tuna safari ambayo ni salama. Unapoingia hifadhini, unamaliza shughuli zako ukiwa salama. Ni hatari sana kwa mtu yoyote anayekuwa hifadhini kufanya vitu kinyume na utaratibu. Kwa mfano, tukio lililotokea hivi karibuni la mtalii kukimbiza twiga, hiyo ni hatari kwa sababu hawa wanyama kule porini ambako anakimbia kuna wanyama wakali, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Hawa wanyama wakiwa katika mazingira yao ya kawaida bila usumbufu, wanakuwa ni wanyama wastaarabu, wanakuwa ni wanyama wa kawaida. Lakini unapoanza kumchokonoa chokonoa, unapoanza kumsumbua, basi anaweza akabadilika na kuwa hatari kwako na kwa wenzako. Kwa hiyo tunasisitiza Watanzania, lakini tunasisitiza watalii wote kufuata sheria na taratibu za kuwepo ndani ya hifadhi za taifa. Tunawakaribisha sana kutembelea hifadhi za taifa wakati wote.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza TANAPA kwa kazi kubwa ambao wanaifanya uhifadhi katika hifadhi zetu hapa nchini Tanzania. Kwa kweli ni jambo la kujivunia, lakini tumeona hivi karibuni kuna hamasa kubwa ya watalii wa ndani ambao wamejitokeza katika hifadhi zetu hapa nchini Tanzania. Sasa mimi kama mdau wa watalii nipende pia kuwakumbusha watalii wenzangu kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni na taratibu. Unajua, wakati mwingine unapoingia hifadhini kuna taratibu ambazo tunapewa, basi tuhakikishe kwamba tunazizingatia, lakini pia tunaziishi katika hizo hifadhi, kwa sababu tunasema uhuru wangu unapoishia ndio mwanzo wa uhuru wa wengine. Kwa hiyo tunapoenda pale hifadhini kuna mwanzo wa uhuru wa wanyama, kwa sababu kule tumewafuata. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafuata sheria, ndugu zangu wa Tanzania na watalii wote hapa nchini Tanzania.